Kupitia ukurasa wa Instagram wa marehemu Costa Titch ambao kwa sasa unaendeshwa na mama yake mzazi, imewekwa post iliyoandikwa kuwa huduma ya taifa ya maabara ya afya inaweza kuchukua miezi hata miaka kukamilisha vipimo vya sumu. Hii inamaanisha kuwa mimi sio mama pekee nchini Afrika Kusini ninayepaswa kusubiri majibu. Inamaanisha pia kama kuna yoyote alimpa mtoto wangu sumu, anaweza kuondokana na mauaji. Ninaomba msaada kupata majibu, kwani hata polisi hawawezi kufanya lolote bila matokeo haya ya matibabu. Unaambiwa ndiyo taarifa ambayo ipo kwenye ukurasa wa Costa Titch ambao kwa sasa upo chini ya mama yake mzazi. Tunakumbuka kwamba Costa Titch ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana na pia walikuwa wanatazamwa sana. So mwaka huu mwezi Machi tarehe 12 alipokuwa akitumbuiza jukwaani kwenye tamasha la Atria Music South Africa, ndiyo siku ambaye alifariki dunia, na tulipata pigo kubwa sana wana Afrika, lakini watu ambao wanamfuatilia na pia walikuwa wanapenda muziki wake. So ndo taarifa hiyo kwamba kifo chake kilipelekewa na sumu ambayo alilishwa. So kwa sasa yuko chini ya uchunguzi, yani kwamba mama yake anasema kwamba itachukua miezi mpaka miaka kukamilisha suala hili, na kwa yeyote ambaye anajua kwamba mimi au nani amempa sumu, basi anaweza kutoa taarifa, atoe msaada ili waweze kujua ni nani, na pia akitoa taarifa mapema anaweza kuondokana na tuhuma za mauaji. Na mama anasema sie mama pekee wa South Africa anasubiri jambo hilo, lakini kuna watu wengi ambao wanasubiri pia taarifa kama hizo ziweze kupatikana. So kwa sasa mambo mazima ni kwa National Health Laboratory Service ya huko South Africa kujua ni nani hasa alihusika kwa ajili ya kumpa Costa Titch sumu mpaka kupelekea kudondoka stejini. So hiyo ndo taarifa ambayo ipo kutokea huko South Africa kwa sasa, lakini pia ndo taarifa ambayo inatoa taswira kwamba ni kwa nini hasa mambo kama haya yanaendelea, na pia tumepoteza watu wengi sana kwa mwaka huu, lakini kubwa zaidi ni kwa Costa Titch. Endelea kufuatilia Kasi Media for more information and more updates.